Karibu na asante kwa kuendelea kutufuatilia. Huu ni mwezi wa kujitolea na ni jambo la msingi sana kufanya hivyo pale ambapo unabarikiwa na chochote, kuweza kuwakumbuka pia na wengine wenye uhitaji kwa namna moja ama nyingine. Sote tukiwa wahitaji, lakini kwa namna tofauti pia ni vyema kukumbukana na kusaidiana kwa sababu wote ama sote tunategemeana. Tuko hapa kujadili pia kuhusiana na umuhimu wa kufanya hivyo, lakini na jamii zetu na namna pia bora ya kujitolea na kusaidiana. Hapa studioni tunaye mshauri na mwelekezi wa maisha Mchungaji Richard Hananja. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, lakini kwa njia ya mtandao tutaungana naye Elisante Ephraim, kumradhi, Frank Sakalani ambaye ni meneja programu wa Rais Builders of Future Africa kufahamu zaidi ni kwa kiasi gani wamekuwa wakifanya hivyo na ni namna gani ama njia gani pia ambavyo wamekuwa wakitumia. Karibu sana Frank. Karibu Frank, kama unatupata.
Nawapata.
Naam, karibu sana.
Asante sana.
Asante sana. Tuanzie lakini studio kutoka kwako Mchungaji Richard. Kwa nini kujitolea na ni upi umuhimu wa kufanya hivyo?
Sisi tumeumbwa tofauti ujue wanadamu. Hata kama tumezaliwa kwenye familia moja hatutaweza kufanana. Mnaweza kuzaliwa 10, mmoja lazima atachomoza kuwa na uwezo kuliko wengine. Sikana kwamba wengine hawana akili, ndivyo Mungu alivyotuumba. Na hatupo kwa ajili yetu duniani, tupo kwa ajili ya wengine. Ni kama vile Mungu alivyomuumba mwanamke anajitolea kumleta mwanadamu duniani. Mama ndio anabeba mimba, anazaa mtoto, kufa na kupona, lakini mtoto anakuwa wote wa baba na mama. Na alafu anajitolea kuliwa, mama analiwa ndio mwanadamu aishi, anamnyonya pia. Ni kumnyonya ni kumla huyu. Kwa hiyo tumeumbwa namna hiyo, hatukuumbwa kwa ajili yetu tu. Nguvu yoyote tulionayo ipo kwa ajili ya mwingine. Na sisi kwenye maandiko anasema kwenye Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza anasema imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipasi kujipendeza wenyewe. Kwa hiyo tunajitolea kwa sababu tupo kwa ajili ya mwingine anahitaji msaada kwetu. Hatukuumbwa kwa ajili yetu, na chochote ambacho tunacho, hata nguvu yoyote ile, uwezo wote, hata ukiwahesabu unamsaidia mwingine asiyeweza hesabu. Kitu chochote ambacho tumepewa cha ziada kwenye maisha, uwezo wote ule upo kwa ajili ya mwingine. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Kana kwamba Mungu atakuja afanye kila kitu, tupo na kila uwezo ambao Mungu ametupa tusaidiane. Kwa wale wanahitaji msaada kweli. Na kujitolea ni jambo la hiari, sio lazima. Ambapo mtu anajitolea kwa sababu ndani yetu kuna utu. Huwezi kuona ukamwona swala anajitolea kupambana kwa ajili ya swala mwezi analiwa na simba, haiwezekani. Ni sisi tu wanadamu tunajitolea kwa ajili ya mwanadamu mwingine.
Na hapo ndo mjadala, na hapo ndo mjadala umekuwa mkubwa kwamba kuna level za maisha tunatofautiana.
Ndani yetu kuna utu sana.
Sasa hivyo kuna mtu anahisi kwamba pengine kwa yeye alivyo ama kwa mimi nilivyo, pengine siwezi kujitolea ama pengine sijafikia level, yani sina hiyo naniliu.
Kujitolea ama sina cha kujitolea.
Kipimo ni kipi?
Kujitolea ni kile chochote ambacho unaona kinaweza kumsaidia mtu, sio mpaka fedha huyu, hata mawazo huyu, ushauri. Ushauri na mawazo ni jambo kubwa sana kuliko kumpatia mtu fedha. Kwa hiyo kila mtu anacho kitu cha kumsaidia mwingine. Tupo hapa duniani tuwahitaji. Sio mhitaji wa fedha tu, mwingine mhitaji wa kushauriwa. Fedha anazo, kila kitu anacho, lakini anaona hana amani ya maisha. Kwa hiyo anahitaji kupata mtu mwingine hata kama hana kitu, lakini ana uwezo na nguvu, amejaliwa na Mungu uwezo wa kushauri watu. Unaweza ukanishauri mimi hapa nikasonga mbele kwenye maisha. Kwa hiyo kuna wakati unafika uhitaji, uhitaji wa kimwili, uhitaji wa kiroho, uhitaji wa kiakili. Uhitaji wa aina tatu wa mwanadamu. Unaweza kuwa na kila kitu, lakini uhitaji wa ndani kwenye nafsi una mapambano. Una kila kitu, unahitaji mwingine hapa akutie moyo kusonga mbele. Ndio maana watu mara nyingi wanaoana sio kwa sababu tu ya kupata familia. Familia ni tokeo la zawadi, lakini cha msingi ni kusaidiana, namba ya masaidiano. Namba 2 ni namba ya masaidiano katika maisha ya wanadamu. Ndio maana watangazaji utakuta wawili wawili mara nyingi, utakuta watatu wanasaidiana kwenye safari ya maisha. Kwa namba 2 namba ya masaidiano, kwamba tuna mapungufu katika maisha haya, hata kama tuna kila kitu.
Hata kama sisi tunaushauri watu, lakini bado tunahitaji kushauriwa wakati mwingine. Unafika mahali akili inagota, unafika mahali mawazo yanakata tamaa. Kwa hiyo unahitaji mtu mwingine. Si fedha tu, kuna mambo mengi ya kujitolea kuwasaidia wengine.
Na nani ambaye tunaweza kumpa ama kujitolea kwake, ama ni mtu yoyote pia, ama unafahamu vipi sasa sehemu sahihi ya kutoa?
Wakati mwingine inatokana na msukumo wa ndani. Unaweza kumuona mtu ukasukumwa ndani kumsaidia kufuatana na shida yake. Na mara nyingi ni mtu yote anayetokea kwako ndio jirani yako, yoyote mwenye uhitaji wa aina yoyote anahitaji msaada kwako, yoyote, bila kujali rangi, kabila, dini wala kitu chochote wala jambo lolote. Mwanadamu thamani yake inabaki pale pale na anahitaji msaada. Kwa hiyo sahihi wapi mpaka unapata taarifa sahihi kwamba anahitaji kweli msaada, kwa sababu wadanganyifu pia wapo. Upate taarifa ya kutosha kwamba huyu anahitaji msaada kweli na amefika mahali hakuna matumaini juu ya safari. Kwa hiyo kuna msaada wa ushauri, kuna msaada wa vitu ili asonge mbele kwenye safari ya maisha. Lakini unahitaji taarifa sahihi kwamba hapa panahitajika kweli msaada.
Najaribu kuliangalia katika mlengo ambao ni mwezi huu wa 12. Nadhani kwa nini pengine mwezi wa 12 umekuwa unatazamwa zaidi kama mwezi wa kujitolea watu.
Dunia imeweka mambo yake, unaweza kufanya jambo kila mtu binafsi, lakini dunia imeamua kuweka mambo kwa pamoja, liwe kama tukio la siku moja, lakini watu kujitolea wanajitolea maisha yote. Wanasema mwaka wa wanawake, si mwaka wa wanaume, si mwaka hivi vitu ambavyo dunia wameamua yani wafanye kwa pamoja, liwe jambo maalum. Kwa hiyo wanaposema ni mwezi wa kujitolea, sio kwamba wakati miezi mingine watu hawajitolei, wanalifanya kama jambo maalum, linapewa umuhimu, ndio wakaona kama mwezi huu ni mwezi wa kujitolea.
Mwezi wa kujitolea.
Lakini miezi yote watu wanajitolea, maisha yote watu wanajitolea.
Pengine sasa tuelekee kwa Frank.
Ni vyema pia kujifunza kama msingi ambao tumepatiwa hapa, lakini tufahamu kwa upande wenu Frank, ni kwa namna gani mmekuwa mkitekeleza hili swala la kujitolea. Frank, kama unatupata, tueleze kwenu nyinyi kama taasisi mmekuwa mkifanya nini hasa ama mkifanya vipi kutekeleza hili?
Kama taasisi ambayo ni tunasema non organization, ni taasisi isiyo ya serikali, huwa tunatoa kila mwaka, lakini tunatoa tunasema mwaka mzima, lakini mwezi wa Disemba huwa tunaufanya maalum kwa sababu ni mwezi ambao umeunganishwa na mambo mengi sana. Kwa sisi kwa mwezi wa Disemba huwa tunatengeneza kitu kinaitwa Christmas package, ambapo kwa sababu nakumbuka kwa mwezi wa 12 ndio ambapo ni mwezi ambao umebeba hisia nyingi. Kuna watu wengine wanataka kumaliza mwaka, kuna wengine wanafanya maandalizi ya kuanza mwaka mpya. Kwa hiyo sasa kwa sisi BFA ndio muda ambao huwa tunakusanya baadhi ya vitu. Kuna watu wameweza kukusanya vitu mwaka mzima, kwa hiyo ndio muda ambao huwa tunavikusanya, tunaenda kuwapelekea watu ambao wanakuwa na uhitaji. Kwa hiyo kwa mwezi wa Disemba huwa tunaufanya mwezi maalum, lakini sio kwamba jambo la kutoa tunatoa tu kwa mwezi Disemba peke yake, lakini kama taasisi ambayo sio ya serikali huwa tunatoa mwaka mzima. Lakini kama mchungaji alivyosema kwamba mwezi wa Disemba unakuwa umebeba hisia nyingi. Kumbuka hata kama mchungaji nadhani atatuongezea hapo, kwenye mwezi wa 12 ndio ambapo Masihi alizaliwa, na wakati amezaliwa watu wakawa wameleta zawadi na vitu vingine vingi. Kwa ni sasa katika kuendeleza ule mwezi wa kutoa furaha, lakini pia kutoa vitu kama ambavyo Masihi alikuwa amefanyiwa, na sisi pia huwa tunatumia huu mwezi kwa ajili ya kuwasaidia ambao wanakuwa wana uhitaji kwa kipindi cha mwezi.
Na nini ambacho kiliwasukuma kufanya hivyo?
Kinachotusukuma kufanya hivyo, kwanza ni mambo makubwa mawili. Ya kwanza tunasema tupo duniani kwa ajili ya kuleta utofauti kwa watu wengine, lakini pia tupo duniani kuhakikisha kwamba dunia ni salama ya kuishi. Kwa hiyo kwa kupitia haya malengo makubwa mawili ndio ambayo huwa yanatusukuma sisi kuweza kutoa wale ambao wanakuwa na uhitaji.
Frank, tutarejea kwako. Mchungaji, kuna watu wanatoa ili wapate kitu ama wanataka kuwekeza sehemu kwa kutoa ili wanufaike kwa namna moja ama nyingine. Je, Hii ni sahihi ama kwa mtazamo wako, nini maoni yako?
Ni makubaliano. Kuna maeneo unatoa wala hunufaiki chochote, unachonufaika ni shukurani. Ni tabia ya Mungu. Lakini kuna tabia pia ya kibinadamu tunayo, unatoa ili unufaike. Nayo sio mbaya, lakini ni makubaliano ya watu, wamekubalianaje, wanatoa kwa sababu gani? Hatuwezi kuwalaumu ambao wanatoa ili wanufaike, makubaliano yao, lakini kuna ule utoaji kabisa, unatoa bila ya kunufaika lolote, unasikia msukumo wa kutoa, umebeba tabia ya huruma, ni tabia ya Mungu. Anatupatia hewa bure, anatupatia jua bure, mvua bure, unabeba ile tabia ya Mungu ya huruma tu. Huhitaji kunufaika chochote. Furaha yako ni kuona mtu anapiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ndio furaha yako. Na wakati mwingine watu kama hao wanatamani wote tungefanana, kama yeye ana uwezo anatamani pia, ndugu mtangazaji, pia uwe na uwezo. Kwa hiyo kuna aina mbili za utoaji. Kuna kunufaika, ukichangia harusi unatarajia na wewe uchangiwe. Kwa hiyo unapambana kweli kweli, hata kama hela huna, unajua na mimi na mtoto hapa siku ataniacha. Huo utoaji wa mapatano, ashirikishwi kila mtu. Lakini kuna utoaji huu unasukumwa ndani, ile tabia ya huruma, tabia ya Mungu, kuwasaidia wengine kupiga hatua kwenye safari ya maisha au kufuta machozi yao na maumivu, waione furaha kama unaiona wewe, na unakumbuka kwamba nilitoka wapi. Pia wengine anasaidia wengine sababu anakumbuka alitokea wapi. Hawa wanaotoa kwa hiari ni watu wanaokumbuka walitokea wapi kwenye maisha. Akijua kwamba hatua niliyofikia sio mimi, yupo Mungu alinifikisha hapa, unatamani kuona mwingine pia apige hatua. Kwa hiyo tunaita utoaji wa tabia ya Mungu ya huruma, utoaji wa kusaidia, wa kunufaishana wenyewe, na wewe unanufaika pia, wote unakubalika kufuatana mapatano na makubaliano.
Jaribu kuangalia pengine utupe uzoefu wako kwenye kujitolea na kusaidia na maisha mengine ya namna hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa yamelenga kwenye kusaidiana ili wote tuweze kuvuka kuweza kufika kwenye hatua ambazo kila mmoja anakuwa na ahueni. Lakini kwa uzoefu wako unadhani ni kwa nini ni kama vijana wengi tumekuwa kama hatuko nyuma hivi kwenye hilo?
Hizi tabia huwa zinafundishwa kwenye familia ujue. Tangu ukiwa mtoto wanaona wazazi mkisaidia watu, unaona unafundishwa kwamba tupo kwa ajili ya wengine, na unawaambia kwamba sisi hapa tulipofika sio kwa nguvu zetu, kuna watu wamechangia kufika hapa. Mwalimu amechangia, vyombo vya habari vimechangia, tumefikishwa hapa, kuna watu lazima wamehusika. Wakati mwingine unajiona kama wewe mwenyewe ndio umefika hapo, lakini kuna mtu lazima amekufikisha hapo ulipo kwa namna moja ama nyingine, kwa kutambua au kutokutambua. Kwa hiyo hivi huwa vinafundishwa nyumbani kuanzia ngazi ya familia kwa watoto. Pale pale unampa kitu kidogo amgawie mwenziwe. Ukiona anakataa, una tabia ile ya ubinafsi kwamba angu sio yetu. Kwa hiyo ile angu lazima iuawe ile angu.
Unawezaje kuibadilisha hiyo?
Na hii wakati mwingine inaleta shida hata kwenye familia. Mtu asipofundishwa kuanzia ngazi ya familia, hata akioa au kuolewa kunakuwa na tabu kubwa sana kumbadilisha kwamba kutunza familia hawezi. Aone kwamba wazazi wanarudi nyumbani, vitu haviliwi huko kwenye nini, mishikaki uli mwenyewe peke yako, unarudi nayo nyumbani, unagawia hata mshikaki mmoja, mtoto shika wewe nani, shika wewe
Mchungaji,
Kwa kwako.
mmoja, alafu anaona baba anakula mmoja tu, kafinyango kamoja.
Mchungaji, baadhi ya wanazuoni ambao wamefanya utafiti wa binadamu wamegusia kuhusiana na mtoto, nadhani ni Machiavelli kama nitakuwa kumbukumbu zangu ziko sawa, kwenye kitabu chake cha Human Nature anasema binadamu ana baadhi ya sifa. Hizo sifa ambazo amezitaja mojawapo ni selfish, kwa maana ya kwamba binadamu ni mbinafsi.
Ndio mbinafsi kabisa.
Huoni kama pengine hiyo inakuwa ni sifa ambayo kwa mifano wanasema ukitaka uione mwangalie mtoto mdogo ndo anakuwa real, haifichi.
Hata akiamka mwanadamu asubuhi, sio mtoto, hata mtu mzima akiamka atajipigisha mswaki mwenyewe, atajiogesha mwenyewe, atajipamba mwenyewe, atajitafutia chai, baadaye ndo atakumbuka watu wengine. Tangu asili yake ni hiyo. Hata kuomba, aanzi kuombea watu wengine, atajiombea mwenyewe kwanza, Mungu nilinde na ajali, hapo ndo atakumbuka wengine. Huyo ndio mwanadamu. Sasa hiyo lazima iondoke hiyo inafundishwa. Ubinafsi wake ubaki pia kwa ajili ya usalama wake na afya yake na maisha yake, lakini kwa ajili ya wengine inafundishwa pia kutoa sasa kwa hiari kwa ajili ya wengine, na unamfundisha kutoa kwa hiari, sio lazima. Ndio maana inafundishwa ile angu ife ibaki etu. Migogoro mikubwa hata ya familia kuna angu haiwi etu. Kila kitu cha kwangu. Mtu wakati mwingine hata kazini sio kazi ya kwake, lakini unakuja kuomba kazi hakutaki.
Yaani huyo ndio mwanadamu, ataka angekuwa peke yake kila kitu, abonyeze kinanda yeye, apige gitaa yeye, apige ngoma yeye, kila kitu ataka angefanya yeye ujue. Hujui hata mshahara wake, lakini hakutaki. Huyo ndio mwanadamu huyo. Hata mshahara wake hugusi. Lakini ukimwona tu anasema nani amefuata nini hapa kazini? Ametokea wapi? Watu hata prison. Wewe wanaenda kwenye jela huko. Wale wafungwa wanakataza wenzao, wanakuja kufanya nini? Utafikiri jela nyumbani kwake yani. Yaani mfungwa hamtaki mfungwa. Sasa hao wanakuja kufanya nini kutubana huku? Huko tumewakimbia wanakuja huku tena. Huyo ndio mwanadamu mbinafsi. Ubinafsi ule unafundishwa kuanzia ngazi ya familia na mambo ya dini. Watu hawa pwani pwani huku utakuta watu wa Zanzibar Zanzibar huko wamefundisha ule ungwana, ujue ukarimu, hata kama ana chakula kadogo wanakulia nje zamani. Karibu tafadhali. Karibu tafadhali. Yaani chakula wanakulia nje, anayepita aweze kula. Hayo ni mambo ambayo yanafundishwa kuanzia tangu mtoto mdogo, kuondoa ile angu inabaki etu. Na ndio maana hata kwenye familia ile muambatane tunasema kuna mambo matano, mojawapo angu ife ibaki etu. Na kila mtu akibaki na mambo yake, kila mtu akibaki na maisha yake, kila mtu akibaki na maamuzi yake, hamwezi kwenda. Kwa hiyo hiyo pia tunaiua ubinafsi huo, tunauua kuanzia ngazi ya familia.
Kuna wakati kuna level unaweza ukafika pengine ama kuna maisha fulani unaweza ukawa nayo, mtu kuhisi kama anastahili kusaidiwa pengine ama kusapotiwa, ni sahihi ama ni makosa kiasi gani? Yaani kuna wakati mtu anaweza akawa anadhani pengine labda mchungaji hapo Hananja kuna tunasema ni hiari, lakini kuna ile sasa ameeleza vyema sana Elda, ni hiari, lakini kuna ile kuna mtu ama pengine kundi la watu ama pengine watu fulani wakahisi yani wewe unatakiwa uwasaidie, ama pengine mtu fulani anatakiwa tusaidie lakini hasaidii, ama ni kama hafanyi kile ambacho watu wana expect kutoka kwake.
Tulisema kujitolea ni hiari, lakini kwa ile
Lengo la kusaidiwa, wewe upige hatua mwenyewe sasa kusonga mbele.
Hii ni sahihi kiasi gani?
Ndio maana Waswahili wanasema au misamiati inasema usimsaidie mtu nini? Samaki, msaidie wavu. Na lengo la kukusaidia ni kupiga hatua. Lakini kuna watu wengine wanafikiri wameumbwa kusaidiwa. Hii ndio tatizo kubwa hili. Kama nimezaliwa ili nisaidie, sio ni sikuzaliwa kusaidiwa tu. Ikitokea bahati mbaya kwamba nimejitahidi ule uwezo wa kupiga hatua siwezi na nina matatizo, hapo unasaidiwa. Lakini sio kwamba mtu katika familia nzima umekaa tu na usiposaidiwa unakasirika. Saa zote unatuma jumbe, nitumie vocha kesho, nitumie tena vocha kesho, utafikiri wewe ndio makao makuu ya Voda. Kwa hiyo unatuma huku, unatuma huku, ukiangalia huku simu yako unakuta kwenye familia mwenye uwezo mmoja tu, lakini wote watu 10, 12 wote sasa wameamka asubuhi, kila mtu anataka umtumie hela, ufanye hivi, usipotuma ni hasira. Hatuhitaji watu waliozaliwa wakihisi kwamba wamezaliwa kwa ajili ya kusaidiwa. Ikitokea wana matatizo kweli wasaidiwe. Lakini mtu akizaliwa akumbuke kwamba nimezaliwa, hata kama nina matatizo ya ulemavu, lakini nipo kwa ajili ya kusaidia wengine. Nijitahidi nione mtu mwingine akipiga hatua. Tuwe na wazo hilo kwenye akili kwanza. Lakini shida yetu wakati mwingine tuna wazo kwamba nimeumbwa kusaidiwa. Na hii inatesa kweli wa Afrika maisha yetu. Ile extended family, watu hawapigi hatua kwenye maisha. Yaani hapa mmezaliwa watano, mwingine anafikiria kwamba yeye ni wa kusaidiwa tu, hajitahidi kusoma, hafanyi kazi, hafanyi chochote, yeye asaidiwe. Na usipomsaidia mkorofi, mkali, anasema hata nikiumwa usije, yeye anaanza ukorofi, anakutisha.
sasa katika mazingira kama hayo, nini ambacho kinatakiwa kufanyika?
Mazingira kama hayo tunahitaji kufundisha kuanzia ngazi ya familia na elimu kama hizi zinazotolewa kwamba nipo wazo langu kusaidia mwingine, kuona yoyote aliye mbele yangu anahitaji msaada wa ulinzi. Ndio maana unaona kuna ukatili wa kijinsia nini, mtu anapomwangalia mwingine haoni kama yeye yupo kwa ajili ya kumlinda huyo. Huo pia ni msaada. Kwa hiyo eneo inatakiwa ifundishwe ngazi ya familia. Zitoe elimu namna hii katika vyombo vya habari kwamba ukizaliwa ujue umezaliwa, kichwani kwako akili yako ilenge kusaidia wengine. Haupo kwa ajili ya kusaidiwa tu. Kama inatokea umepata dhiki ya kweli na matatizo ya kweli, itapaswa usaidiwe. Lakini usisaidiwe milele. Ukishasaidiwa unapiga hatua.
Unapiga hatua.
Pengine nirejee kwake Frank, kama kijana na kama mtu ambaye umekuwa ukishiriki sana kwenye hii michakato ya kuona ni kwa namna gani mnarejesha kwa jamii pengine ama mnajitolea kwa namna moja ama nyingine, mtazamo wako ni upi hasa kwenye hichi ambacho alikuwa anakizungumza mchungaji hapa Ananja, kwamba pengine kuna wakati mtu unahisi kama unawiwa kusaidia ama kujitolea kule ambako umetoka ukiangalia, lakini pia kuna baadhi wanahisi pengine wao ni wajibu wao kusaidiwa pengine ama kutolewa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni wajibu wao kusaidiwa.
Hiyo ipo kwenye jamii na ndo kama mchungaji alivyosema, haya mambo yanatengenezwa kuanzia jamii ya chini, yaani kuanzia ngazi ya familia, lakini tuanze kujifunza kutengeneza hivi vitu. Ndio maana kwa mfano sisi BFA ambacho tuliona tumeanza kuwafundisha watoto wadogo kwamba waone umuhimu wa kuwasaidia watu wengine, lakini pia wanaposaidiwa wao. Kwa hiyo hiki kitu kienda kijengwa kwenye jamii, unatengeneza utaratibu na inaonekana ni jambo la msingi. Na kama nilivyosema pia kwamba lengo kubwa sasa la kutoa ni kuhakikisha kwamba dunia inakuwa ni sehemu nzuri ya kuishi. Kwa hiyo kila mtu aone kwamba ana wajibu wa kuchangia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba hii dunia inakuwa nzuri au inakuwa sehemu nzuri ya kuishi. Hii inaenda moja kwa moja, sio hata kutoka kwenye familia tuje kwenye ngazi ya jamii, lakini pia tuje hata kwenye utaratibu kama wa nchi yenyewe peke yake. Tumeona mataifa ya wenzetu, kuna kitu kinaitwa CSR, ni jambo la lazima na lazimisha kuanzia makampuni, mabiashara makubwa makubwa, viwanda kutoa, kwa sababu kumbuka kwamba kufanya kwake kazi unapata faida kutokana na hao watu, lakini pia kuna namna ambapo uendeshaji wa hizo kampuni au biashara, kuna namna moja au nyingine zinaathirika kutokana na uwepo tu wa hiyo biashara. Kwa hiyo unalazimika, kwa wenzetu wamefanya kuwa ni lazima tutoe kwa jamii tuweze kutengeneza ili tuweze kufidia au kwa namna nyingine tuseme compensate kwa kile ambacho either ambacho tumekipata kutoka kwao, faida tumetengeneza kutoka kwao, lakini pia au madhara au athari ambayo tumeweza kuitengeneza kutokana na jamii ambayo tunaihudumia au tunafanyia biashara. Kwa hiyo swala la kutoa libaki kama ni kitu ambacho takiwa kijenge kuanzia familia, lakini kiendelee kuja mpaka ngazi ya jamii, ngazi ya taifa, ndipo ambapo unakuja zinawekewa sheria ambazo kwa zinalazimisha watu waendelee kuweza kutengeneza, kurudisha kutoa kwenye hizi jamii zetu.
Najaribu kuangalia pia namna ambavyo umezungumza kwamba kuna hiyo taasisi na maeneo mengine ambayo pengine wakati fulani inakuwa ni muhimu kujitolea kwa sababu tunategemeana. Unadhani pengine sasa mtu kama kijana, tulikuwa tunazungumza hapa, kuna kijana au mtu mwingine anahisi pengine yeye hajafika ile level ya kujitolea ama kusaidia wengine. Wewe kama kijana, uzoefu wako ni upi hasa kwa vijana wengi kwenye hili jukumu la kujitolea ama pengine kusaidia wengine?
Unajua kutoa ni tabia. Kutoa si kwamba lazima niwe na vitu vingi ili niweze kutoa. Kwa hiyo kwenye kutoa sio kweli kwamba ili mimi nitoe lazima niwe na mali nyingi, labda niwe na vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana kama mchungaji alivyosema na pale pale kwamba swala la kutoa, kuna mtu mwingine ana kila kitu, lakini kuna mwingine anahitaji tu swala la emotion, yani ile hisia, aweze kufikiwa vipi kihisia, ushauri, kuonyeshwa njia. Kuna changamoto nyingi tofauti na mahitaji ya kibinadamu ambayo yapo, labda kama ni fedha au chakula au na nini. Kwa hiyo sidhani kama kitu ambacho unaweza ukakosa kabisa ambacho unaweza ukatoa. Sawa, maybe unaweza usiwe na kitu kingi sana cha kutoa, lakini kuna watu wangapi mtaani ambao unawaona hawana. Unaweza hata iko chakula ambacho in a day, ambacho kwa siku ambacho unakula, na sidhani kama unaweza ukashindwa ukashare au ukashiriki na mtu mmoja ambaye ni muhitaji. Kwa swala la kutoa ni tabia, sio kwamba ni lazima uwe na kitu kingi sana ndio uweze kutoa. La kutoa sio lazima uende ukatoe kanisani au ukatoe kwenye kundi kubwa labda kwenye vituo na nini. Kuna mtu ambaye yupo jirani yako, unaishi naye au ni mtu ambaye unafahamiana naye au mtu ambaye yuko mtaani kwako, bado kuna namna yote ambapo unaweza ukamsaidia. Kwa swala la kutoa ni kitu ambacho hahitaji uwe na mali nyingi, hahitaji uwe tajiri sana ili uweze kufanyaje, ili uweze kutoa.
Naam, shukrani sana Frank. Sasa pengine turejee kwa mchungaji Hananja. Kijaribu kuangalia, tumezungumza sana ishu ya umuhimu wa kujitolea na namna ambavyo kunaweza kuwa kuna faida kwa watu wote, anayejitolea kusaidia wengine na yule pia ambaye anasaidiwa. Sasa ukijaribu kuangalia pengine wakati tunakaribia kulikamilisha kwa kiasi kikubwa, namna jamii zetu zilivyo hivi sasa ni kama tunabadilika ama tuna move. Unajua mfano wa kawaida pengine kwetu kusi shughuli za harusi, pengine misiba, watu wanakuwa ni wengi kidogo, na pengine ni kutokana na nature ya asili yetu tulikotoka, vijiji vya ujamaa na kujitegemea vilitoka karibu zaidi. Lakini wasiwasi wangu ni kama tunakoelekea hili pengine linaweza likapungua kama sio kupotea kabisa, maana ni kama ubepari umetawala kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi umimi umekuwa mwingi, yani ile kama tulikuwa tunakuwa zamani ya mtoto wa mjomba, wa shangazi, binamu, kazini yake nani, wote mnakaa mnajuana, tuende tukamsalimie fulani, ni kama inapungua, kama inakufa hivi. Huoni kwamba pengine huko mbele huenda tusisikie kabisa hizi mambo, zikabaki labda hizi za taasisi, kwamba taasisi fulani isaidie sehemu fulani, amejitolea sehemu fulani, kwa watu ikapungua kabisa?
Sasa swali lako ni swali la kuamka, ni swali la maana sana. Kama katika umri wako unaanza kuhoji na unaona hofu hiyo, na utuzindue sasa na sisi kuanza kurudisha tena kwa njia ya elimu ya namna hii ya vyombo vya habari, kukaa na familia, sababu hata maandiko matakatifu hayasemi njooni msamehewe dhambi, tujifunzeni kutenda mema. Alafu ndio anasema njooni tusemezane, mpeni yatima haki yake na mjane. Wakati mwingine wanadhulumiwa hata wajane ujue. Kwa hiyo watu wengi wanafikiri wanaenda kwenye nyumba za ibada kusamehewa tu dhambi, lakini tujifunze kutenda mema. Kutenda mema watu wanajifunza, lazima turudishe. Kama wewe imepiga kengele huko, basi ni kengele tayari kwamba tunakoelekea sio sahihi. Tuendelee kusema kwa nguvu, tuendelee kufundisha kwa nguvu, na ashukuriwe Mungu kama mnastuka hivyo mnatuamsha na sisi wazee, tusisitize sana hivyo vitu visipotee. Katika nchi nyingine vimepotea kabisa, kila mtu na lake ujue, kila mtu anajua cha kwake, lakini wamefikia katika hatua fulani, kazi zipo, maendeleo yapo, kwa hiyo kunakuwa hakuna shida. Lakini sisi bado tunahitaji kusaidiana, bado tunachakata safari yetu ya maisha, bado kama tuna maisha yale ya ujamaa, hatujafika huko mbali kwenye ubepari sana, ni lazima bado tuendelee kusaidiana kwa njia moja ama nyingine, tujifunze, ama sivyo tutapata tabu sana, kwa sababu tukisema tutengane hivi hatujafikia huko. Zipo nchi ambazo mtu akifariki wala hamshughuliki, ni yako makampuni unalipa hela inatosha. Sisi hapa lazima uweke kitabu cha lambilambi, mnaweza kuwa watu hata 50 mkachangia 20,000. Marehemu anawekwa kwenye kirikuu, safari inaendelea. Sasa bila hivyo, bila kusaidiana haiwezekani. Ni vizuri hivi elimu zinavyotolewa ziendelee kutolewa. Ni vizuri kuona vijana katika umri kama wa kwenu au television inaleta vipindi vya namna hii vya kugusa maisha ya jamii. Ni vizuri sana tuendelee kusemezana, elimu itolewe, familia zikae pamoja, tuendelee kusaidiana kama ndugu. Haiwezekani mwingine anaangamia, haiwezekani mjane amefariki. Hata kwenye nyumba za ibada sisi, mjane mume wake amefariki, watoto wanahangaika tu, fedha nyingi tunachangia kufanya mambo ambayo wakati mwingine hayaleti, hayarudi kwa wale ambao walikuwa wanachangia. Hatuwezekani kabisa kwamba kuonekana kuna mjane kwenye nyumba za ibada kabisa anateseka na watoto hawaendi shule, haiwezekani. Wakati tunatoa fedha nyingi, masadaka mengi, tungerudisha huko pia wasonge mbele. Kwa hiyo ni mambo ya kujifunza sasa, kuendelea kujifunza. Kama umestuka hivyo, kama umestuka ndugu watangazaji, mnatustua na sisi safari songe mbele. Vyombo vya habari navyo vinatusaidia kutustua. Tunaenda wapi? Tukifika huko kwenye ubepari tutajuana huko. Wakati huo pengine tutakuwa hatupo na watu wataishi kwenye mazingira walioyakuta. Lakini kwa leo bado tunahitaji sana kusaidiana. Leo una mtoto mpaka wa miaka 30 bado yuko nyumbani na amemaliza university, amemaliza kila kitu, hakuna kazi.
Bado yuko nyumbani.
Lazima umsaidie kupiga hatua. Ukimwacha anapata depression. Ndio maana sonona ni kubwa sana. Na mimi nina taasisi ya changamoto ya afya ya akili, lakini na taasisi ya vijana wa dawa za kulevya, Ananja Compassion Foundation. Na tunawasaidia, tunaishi nao nyumbani kabisa ndani. Kwa Mungu yote yanawezekana. Usimkatie tamaa mwanadamu.
Nikawa najaribu pia kufikiria wakati unazungumza hapo kuhusiana na huko tunakoelekea. Nilikuwa natazama mahojiano ya mchezaji mmoja aliwahi kuchezea Chelsea, anaitwa Obi Mikel. Anasema wakati yeye anacheza mpira alipokuwa na pesa nyingi, nyumbani kwao ndugu zake na dada zake wakawa wamezaa watoto wengi sana wakitegemea kwamba yeye atawasaidia, na akaconclude kwa kusema kule kwetu Afrika unapokuwa na pesa sio za kwako, ni za wewe na wale wa nyuma yako wote wanaokutegemea na mengine ambao mnarelate nao kwa namna moja ama nyingine. Mtu ambaye yupo kwenye hali kama hiyo, kwa sababu tukubali tukatae, mchungaji, kwa familia zetu za Kiafrika wanasema stitching time saves nine. Yani wewe unavyotumia muda wako vyema na kupambana unasaidia watu 9 10 nyuma. Mtu ambaye yupo kwenye situation ya namna hiyo anatakiwa afanye nini? Maana kuna watu ambao unakuta waliopo nyuma yake ni kama jukumu lake kuwasaidia. Wakati fulani wanaweza wakawa wanamzidi sawa, lakini anatakiwa afanye nini kwa busara za uzoefu wako?
Sasa wakati mwingine tunatokea wapi? Mimi mara nyingi nasema babu kuku wa kienyeji amepekua.
Yaani kama vile kuku wa kienyeji babu amepekua. Anakuja kijana pia kuku wa kienyeji anapekua kutafuta maisha, anajitafuta. Mpaka anakuja mtoto bado anapekua. Kwa hiyo lazima tusaidiane tu. Mmoja akitoka hapo akitoboa wasaidie wengine hapo. Lakini wale wanaosaidiwa pia wapige hatua. Kwa hiyo wakati mwingine mtu asikasirike, kwa sababu Mungu anaweza kupitisha kwa mtu mmoja katika familia ambayo wote ni kama kuku wa kienyeji tunapekua, hakuna matumaini, sio kuku wa kisasa. Akipitishiwa mtu mmoja iwe faida kwetu. Aliyebarikiwa abariki wengine, ndio maisha yalivyo. Iwe faida kwetu. Tukifika wote uwezo upo. Ziko familia wote wana uwezo, hakuna kusaidia mwenzio. Ziko familia wengine wana uwezo kufuatana na maisha waliopita, msingi wa familia, safari ya maisha ya familia ilikuwaje. Kwa hiyo bado aendelee kusaidia ndugu zake, lakini awaelimishe kwamba nikiwasaidia, kama hakuna ulemavu wowote, hakuna kitu chochote ambacho kinawafanya mshindwe kufanya kazi, mpige hatua. Tuwasaidie wavu wakavue samaki. Akishindwa basi wakati mwingine huwezi kubeba mtu ambaye ukibebwa shikilia. Ukiachilia utaanguka. Huwezi kung'ang'ania kubeba mtu ambaye hashikilii, utaanguka.
So unabeba unanyosha miguu.
Asante sana mchungaji.
Unapiga makofi.
Frank, kama bado upo kwa sekunde kadhaa zilizobaki takriban 30, nini ambacho unatamani jamii ibadilike hasa katika masuala ya kujitolea kwa kifupi? Frank, unatupata? Haya, naona mtandao wake utakuwa umekata, lakini tulikuwa na meneja programu Frank Sakalani ambaye anatoka taasisi ya kujitolea ama ya kutoa misaada mbalimbali katika jamii, Rise Builders of Future Africa. Tukiwa tunakamilisha hivi, tukushukuru sana Mchungaji Richard Hananja, asante sana kwa kuungana nasi asubuhi ya leo.